Mimi hapa naweza kusema kwamba hasa mimi nazungumzia swala la wanaume kuwapiga wanawake. Tukizungumzia swala la elimu kwamba elimu zinatolewa kwa watu, unakuta yani hakuna mtu ambaye sasa hivi hajui kwamba kumpiga mwanamke ni ukatili wa kijinsia, lakini unakuta bado wanafanya. Kwa mfano kama kule mtaani kwetu sisi kuna mbaba ambaye alikuwa alimpiga mkewe, nikamuuliza kwamba kwa nini unampiga mkeo? Akasema kwamba wewe bado hujajua, bado ni mtoto. Kwa hiyo na wewe pia ukikua uende ukaja ukampiga. Lakini mimi kitu ambacho ninachokiona ni kwamba yani unakuwa hawaamini kwamba kuto kumpiga mwanamke ni vibaya. Na mimi jambo ambalo naona kwamba njia pekee, kwa mfano kama hawa viongozi wa dini wakifikiwa, kwa sababu watu wengi huwa wanapenda sana kuamini dini. Sasa viongozi wa dini wakifikiwa wakaambiwa kwamba hii kitu ni kibaya na wafundishe katika madini mbalimbali ya Wakristo na Waislamu, inaweza ikawa rahisi sana watu kuacha. Mimi ninavyohisi mimi. Mimi binafsi nishaona kwamba ni tukio baya, siwezi kulifanya.
Kwa majina narudia tena, naitwa Twalibu Rajabu Makubi. Ukatili wa kijinsia bado upo mpaka sasa hivi kwenye jamii zetu. Kwa mimi ninavyoona, kwanza yani serikali inachukulia yule mtu au yani vyombo vya jamii vinachukulia yule mtu anayefanya ukatili, ila wachunguzi. Kwa sababu gani? Sio kila mtu anatamani kufanya ukatili wa kijinsia au ukatili wa namna nyingine, ila yule mtu anayefanya ukatili naye vile vile anaweza akawa anasababishia kufanyiwa ukatili. Kwa hiyo mimi ninachopendekeza, ilimradi vile vile kuondoa ukatili, wakati mtu anafanya ukatili watoe kwanza elimu mtu namna kuepuka ukatili, ilimradi asije akajisababishia kufanyiwa ukatili, na wale wanaofanya ukatili namna ya kuepuka wao wenyewe wasifanye ukatili. Na kwa mimi mwenyewe vile vile, kwa sababu kutokana na tayari nilishasoma madhara ya ukatili na namna ya kuepuka ukatili, kwamba sitokuja kufanya ukatili wa aina yoyote. Mungu atanilinda.
Mungu akikupa watoto wa kike utawapeleka shule. Mungu akikufanya uwe mkurugenzi kama mimi na wanawake utawaajiri. Mungu akakujalia ukakaa katika jamii yako utawaheshimu wanawake. Wakipita mtaani hutawasema kwa sababu maumbile yao yanacheza cheza. Hao ni wavulana wangapi? Wawili, bado wavulana watatu, bado wasichana watano. Sawa, wewe hujaongea?
Kwa majina naitwa Yahaya Abdalla Musa. Kwa mimi ninavyoona ni kwamba ukatili unakatazwa, lakini unazidi kuendelea ni kwa sababu ya labda serikali kukazia katika swala moja. Maana ninavyoona serikali imekazia katika swala zaidi kuhusu elimu na elimu ya ukeketaji, wasichana kuto kupelekwa mashuleni na ukeketaji tu. Ni kwa hivyo. Kwa hiyo kwa mimi ninavyoona kwamba serikali wangeangalia ni jinsi gani ya kuangalia hii nini aina nyingine ya ukatili ili kuitilia mkazo nayo ili kuweza kupoteza kabisa ukatili. Kwa mimi siwezi kufanya ukatili. Ukatili wa aina yoyote siwezi kufanya.
Amegusia serikali. Serikali ya awamu ya tano inayoongozwa na rais wetu mpendwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Mnapomuona yeye na serikali yake, mwanze kufikiria, mtaniambia baadaye. Anajitahidi kuona kwamba tunaondokana na vitendo vya ukatili au Usijibu hili swali, ulikuwa umenyosha mkono hapa, kuna mtu alikuwa amenyosha mkono. Nimesema fikirieni nilichowaambia. Huku mwishoni kuna watu walinyosha mkono.
Bwana. Oh. Kwa jina naitwa Baraka Khalifa. Nasoma form 3G. Kwa mtizamo wangu nilikuwa naona kwamba tayari elimu ishapatikana au tayari elimu ishatolewa, si ndivyo? Kwa kama elimu ishatolewa, kinachotakiwa kingine uwajibikaji wa ile elimu. Namaanisha nini? Tumetoa elimu kwa raia kwa kitendo cha kufanya labda ni ukatili, si ndivyo? Serikali inatakiwa na jukumu la kutunga sheria ambazo zitatoa adhabu kali kwa wale ambao watafanya hilo tukio. Yep, kama hivyo. Ila kwangu mimi binafsi nikiwa kama Baraka wa Khalifa aka Ngai naitwa na raia wote, sitafanya tukio kama hilo na naweza kufanya daima milele mpaka kufa kwangu. Nashukuru.
We anaweka mkazo kwamba serikali itusaidie kuhakikisha kwamba sheria zinazowabana wale wanaosababisha ukatili zinakuwa zipo sawasawa na zinatekelezwa, si ndio? Kama hazipo ziwekwe, kama zipo basi zisimamiwe, zitekelezwe. Kwa sababu nilikuwa katika mkoa fulani, sitaki kuutaja, nimetoka katika kupambana na mambo ya ukeketaji, alafu kesho yake asubuhi wale waliokuwa wanahusika na ukeketaji wakaanza kupita na mabinti, wanamwambia mkuu wa wilaya, hutufanyi chochote na hao watoto tunaenda kuwakeketa. Alafu mkuu wa wilaya akaendelea kujifunika blanketi na kulala mle ndani. Ningekuwa ni rais wa nchi hiyo ningemtumbua siku hiyo hiyo.
Kwa majina naitwa Masudi Mohamed, nasoma kidato cha tatu form 3G. Mimi ningependa kugusia katika kipengele kimoja tu kwamba sio kama sheria zitungwe, sheria zinatungwa toka ile Bill of Rights ya mwaka 1984, lakini kinachofanya kitokee ukatili kuwepo hadi zama hizi ni kwamba jamii husika, utakuta jamii mtoto, tuchukulie mtoto wa kike amebakwa, utakuta wale wazazi wanashindwa kuchukua hatua thabiti kwa yule kijana. Kinachotokea pale, wazazi kwa wazazi wanaekana chini na swala linaishia juu kwa juu. Kitu kingine unaweza kusema kama t-shirt yako ilivyoandikwa nianze na mimi, mimi sawa, naweza nikaanza, nimeona tukio la kikatili, sawa, nachukua hatua, labda tuwashule hapa shuleni, mwalimu ana tabia hii hii na hii, tabia ile mimi siipendi, nitamfuata labda mwalimu mkuu. Lakini kinachotokea pale, ule mwalimu mkuu hatachukua hatua thabiti, utasikia tutamweka katika vikao vya kamati na lina swala linaisha juu kwa juu. Kitu kingine kwenye mazingira ya familia, utakuta labda una mama yako mzazi amefariki, unaishi na mama akambo. Mama akambo mara nyingi sana sote wanakopo wananyanyasa sana watoto wasio kwa wao. Kile kitendo kia kupelekea wewe unaweza kumwambia baba yako, baba, mama anafanya hichi hichi na hichi. Kinachotokea pale, baba yako anashindwa kumwambia yule mama yake, yule mkewe, kwa kuogopa ataachika kutokana na labda alikuwa anampenda. Kwa hiyo kitu kama hicho mimi kinanivunja moyo katika mazingira mengi. Nishafanyika hapa mara ya kwanza, mara ya pili, kwa ile neno lako, shati lako lilikuwa kuanza na mimi, mabadiliko yanaanza na mimi. Mimi kesho na kesho kutwa nitanyamaza tu. Ndio hayo.
Kufanya ukatili uendelee kuwepo ni mila potofu, kwamba unakuta jamii nyingi zimebezi kwamba wanaume wao ndo wenye maamuzi ya kufanya zaidi ya wanawake, yaani kwamba anachoamua mwanaume ndo kifanyike, lakini anachoamua mwanamke yani hakina uhakika wa kufanyika. Sijui umenielewa? Alafu Pia ukatili mwingine ni kwamba unakuta katika kujadili kwa familia, maendeleo ya familia, unakuta familia pale ambapo inakutana, mara nyingi kwenye zile familia watoto wa kike wanakuwa hawapewi nafasi ya nini kifanyike katika familia. Pia kwa hapo mimi naona kwamba ni ukatili. Asante.
Asante yangu, ndugu yangu hapa anachozungumzia kwamba anasema hakuna haki bila wajibu, na anasema tuchunguze kama kwenye familia, kwenye ndoa na matatizo mpaka wanaume wanawaonea wake zao. Inawezekana kabisa wanawake wameshindwa kutimiza wajibu. Hilo nalo lina siku nyingine tukija hapa pengine tutafanya debate kwamba mpaka mwanamke anashindwa kutimiza wajibu, kitu gani kimepelekea ashindwe kutimiza wajibu? Kwa nini mwanaume mume anampiga au anamuonea mke wake? Na kwa nini huyu mwanamke anafanyiwa hivyo? Kwa sababu ameshindwa kutimiza wajibu. Hili ni jambo tunaloweza tukaja siku moja tukaanza kujadiliana, kwa sababu nikiangalia hapa naona ndoa nyingi sana. Sasa ninaomba walimu wangu wa malezi wajiandae, watakuwa na neno la kuongea kuhusu mjadala wa leo tunapoelekea mwishoni. Sasa kwa sababu wadada hawapendi kuongea, naomba niwachokoze. Kwa hiyo nitamuinua mdada yote. Wadada, naomba mniambie, wanaume wanaweza wakafanyiwa ukatili wa kijinsia?
Ndiyo, kama ubakaji.
Anasema wanaume nao wanaweza wakafanyiwa ukatili kama vile kubakwa. Eti mwanaume anaweza kufanyiwa ukatili?
Ndiyo. Kwa mfano kama jirani yetu sisi hapa, mwanamke, yaani yeye muda mwingi tu huwaga ni anamwachia mume wake kwamba mambo yani ya nyumbani ni mumewe tu, yeye muda wote tu yani ameresti, akirudi mambo ya watoto nini, yeye kupika, kufanyaje, wafanyakazi. Mambo ya upishi ni mfanyakazi, ila mambo ya kuandaa watoto nini, kushughulika na vitu vingine ni mwanaume. Ndiyo, ndiyo.
Mmeona wadada waliokuwa wanazungumza wanayaona huko mtaani, anasema yeye jirani yake, yaani yeye kazi yake ni kujipodoa tu. Humo ndani mume wake amemwekea wafanyakazi, na wale wafanyakazi ni mwanaume ndo anawalipa mshahara, si ndio? Lakini akirudi hata kutoka huko kazini, huyo baba ndio yeye ahakikishe watoto wametoka shuleni, amekagua na homework zao. Asubuhi ni baba ndo anayeamka na waandaa watoto waende shule. Kwa huyu mwanamke ni katili. Ukatili uko aina nyingi sana, ingawa tunazungumzia habari ya ukatili mwingi wa wanawake na wasichana, lakini kuna wanawake wakatili kweli. Hivi nyinyi mlishawahi kusikia mwanaume amemwagia maji ya moto mke wake? Mlishawahi kusikia? Habari nyingi tunazozisikia za kumwagia maji ya moto huwa ni wanawake wamewamwagia wanaume maji ya moto. Acheni hizo. Sasa nimalize, nataka wadada wawili kabla sijaomba walimu wangu waongee. Ninataka wadada wawili mniambie, rafiki yako anakuja kukuambia, walimu mtaniwia radhi, Unajua rafiki yako wa kike, na wewe ni msichana vile vile, shoga yako anakwambia, unajua mi mwalimu fulani ananifuatafuata, alafu aliposema nipeleke daftari akanigusa hapa nikakimbia. Alafu na siku nyingine alisema nimuone mahali fulani, mi sitaki, lakini mwalimu yule ananifuatafuata na anasema nisipokubaliana naye nitafeli mtihani. Msichana mwenzio, mko wote hapa Jamhuri, ingawa mimi walimu wangu wa Jamhuri ni wazuri kabisa, hawako hayo. Natoa mfano tu, si mnasikia kwenye shule za wengine. Naomba uniambie utamsaidieje mwenzio atakayekuja na kuambia kitu kama hicho, au anakuambia pale nyumbani tunapoishi nyumba ya kupanga, wamepanga watu wengi, lakini yule baba fulani ananifuatafuata, kuna siku moja nusu anikamate. Yaani hapo ni hatari ya kubakwa, si mnajua? Utamsaidieje rafiki yako anayekuja kukwambia namna hii?
Kwa majina naitwa Nati Isa. Kama rafiki yangu akija kuniambia kwamba kuna mwalimu anamfuatafuata na amemwambia kwamba asipomkubalia atafeli katika mitihani yake, kwanza mimi kama mimi ningemshauri amwambie ndugu yake wa karibu. Kwa mfano anaweza akawa mama au dada, na kama hakai na wazazi wake, pia anaweza kumwambia mwalimu wake wa kike wa malezi shuleni kwa ajili ya msaada zaidi. Ndiyo.
Kwa hiyo nilikuwa namwambia kwa habari ya shuleni, anasema anaweza kumwambia rafiki yake, mama yake nini. Ngoja niwaambieni wanafunzi wazuri, watoto wazuri nyinyi, waambieni walimu wenu wa malezi. Kama anayehusika hivyo hivyo naye ni mwalimu wa malezi. Bahati nzuri shule haina mwalimu mmoja wa malezi, si wanakuwaga wawili au watatu, au mwalimu wako wa darasa. Hawezi akakosekana wa kumwambia usikae nalo kimya, liseme, lakini usilitangaze, usipayuke, ila kaliseme mahali kwa utaratibu. Sawa? Usikae nalo kimya, kaliseme mahali panapohusika kwa utaratibu. Haya, hilo nimesema kuhusu shuleni. Na usikurupuke siku hiyo unaanza kusema mama, baba nikwambie mwalimu fulani alikuwa ananiambia hivi. Hebu lianzie kwanza katika mazingira ya shule, ndio maana mna walezi mashuleni. Sawa? Aya, naomba mwingine sasa, kwa kule jirani kule, ule mtaa wa pili, yule baba anakukotoleaga jicho, anakuongezea na nauli ya kuja shuleni wakati mwingine, au ya kununua chakula na chipsi. Yule jirani yule,
Kwa majina naitwa Ashura Bani, natokea kidato cha tatu G. Kama ikitokea kitendo kama hicho kwamba kuna mbaba ananifatafata labda mitaani au ni mpangaji mwenzetu, nitamfuata mama kwa utaratibu na kumweleza mama, kuna kitendo hiki na hiki na hiki nafanyiwa. Tena ikiwezekana naonyesha kwa msisitizo kabisa, kwa hisia, naweza hata nikalia, mama, mimi kitendo hiki sijapenda.
yeye ataenda kumwambia mama yake kwa kumaanisha. Lakini wengine hawaishi na mama zao, na tuko katika familia ambazo pengine unaishi na hata kama ni mama mkali hakuelewi. Sasa kama mama mkali utamwambia nani? Huyo jirani anasumbua sumbua sana, mama mkali au mlezi unayeishi naye ni mkali. Sasa
Kwa majina naitwa Loveness, nasoma form 3H. Kama nilikuwa nafanyia vitu kama hivyo, afu mzazi wangu ni mkali, ningeenda kwenye kituo cha polisi, na kutoa mashtaka.
wewe kama mlezi ni mkali, unaweza ukaenda kwa mama wa rafiki yako sana, anaweza kukusikiliza.
Ningekuwa jirani yako, ningekuwa mama wa hiari, ningesema uje kwangu. Lakini naomba kwa sababu mko shuleni na mna walimu wa malezi, njoo shuleni, ongea na mwalimu wa malezi, mwambie mimi kule mtaani kuna hiki kinanisumbua. Mama mlezi atakusaidia. Kama ni muumini huwa unaenda msikitini vizuri au kanisani vizuri, mama mmoja pale msikitini au pale kanisani ambaye ni mzuri kwa mambo ya vijana, basi mwambie kwamba mimi pale jirani ninasononeka, ninapata shida, nina hofu sababu kuna hili na hili na hili linanipata. Kuna mtu sijampa mic alikuwa anapenda aseme juu ya hili, alafu ndo nitarudi kwa walimu. Tumepitiliza muda tuliotakiwa kuwepo hapa.
Nipende kuwasalimia rafiki zangu. Kwa majina naitwa Joaspineli Manento. Kuna jambo ambalo natamani nilizungumze. Kiukweli tunaweza tukazungumza kwamba ukatili umezidi na wanawake wanakatiliwa, lakini umesema kwamba mabadiliko yanaanza na mimi, na nipende kuzungumza na wasichana, mabadiliko yanaanza na nyinyi. Thamani ya msichana bado haijaonekana. Msichana mwenyewe binafsi hajaiona thamani yake. Unakuta msichana anafuatwa na mvulana, anashindwa kukataa. Unakuta msichana ananyanyaswa, anashindwa kukataa. Thamani ya msichana lazima uijue mwenyewe kwamba wewe ni wa thamani. Thamani yako itambue kwanza, ndipo ambapo uanze kupambana. Tunaweza mnachukua watu wa nje, yani namaanisha msichana anategemea sana watu wa nje wamtetee kuliko yeye mwenyewe ndani ajitetee. Kwa hiyo kama utaweza kujitetea wewe mwenyewe, haya mapambano yatafanikiwa sana. Lakini swala lingine ni kwamba elimu inatolewa, lakini elimu haijajulikana kama ni elimu. Na maana hii ni kwamba tunapoenda kutoa elimu hatusemi ni elimu ya kijinsia. Tunaenda pale tunaanza kuwatoa mbali watu, tuwaambia kwamba hii ni elimu ya jinsia. Hapa tunazungumzia nini? Jinsia. Yaani tunaenda kudili na mambo ambayo yanawahusu wanawake. Moja, kutoa elimu kwa wasichana wenyewe. Mbili, kuhakikisha kwamba jamii inafundishwa namna ya kuwalinda. Tunaenda kufundisha kwamba ukatili ni hatari, ukatili na athari zake, tufanyeje? Lakini jamii lazima ifundishwe kuwalinda wale wanani. Lakini pia shuleni elimu ya kijinsia imepewa nafasi ndogo sana. Yaani nina maana hii, katika shule hakuna klabu zinazohusika na ulinzi wa kijinsia, na kama zipo hazina nguvu. Na wakati mwingine hata kwenye masomo ya civics, utaangalia lile somo la jenda lina nafasi, lina peji kama 4-5 hivi, bado halijapata nafasi kubwa katika vitabu vyetu vya civics. Ina maana jambo linaonekana ni dogo sana, na kama limeelezewa kwa juu sana. Kwa hiyo elimu itiliwe mkazo na watu wajue kwamba ni elimu. Asante sana.